Mtazamaji, na kushukuru tena kwa nafasi hii ambayo tumepokea sisi pamoja nawe ili tena tuweze kuendelesha majifunzo yetu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuwa nasi katika channel hii, ni channel ya kwako Matumaini TV ambayo inakuletea kila wakati tafakari za neno la Mungu, lakini pia inaendelea kukuelekeza katika mambo ya kiroho. Mimi ni mchungaji wako Baraka Kambale Kiluhukiro, ndilo jina langu. Nina furaha kubwa kuweza kukukuta tena siku ya leo unapokuwa tayari kwa kuweza kuwa nasi katika majifunzo zetu mbalimbali. Mungu akubariki. Lakini nikuombe kitu kimoja, kama bado huja subscribe katika channel yetu, hapo chini ya video hii utaona mahali wanaandika sabone. Unaweza kubonyeza hapo ili kila mara tutakapokuwa tukirusha mafunzo zetu mbalimbali zikufikie mahali pote ambako unapatikana. Lakini pia usisahau kitu kimoja, kisha kufuata somo hili, litolee pia kwa rafiki yako, uweze kuligawa kwa rafiki zako na ndugu zako, ili nao pia waendelee kubarikiwa katika mafunzo hizi mbalimbali ambazo Mungu ametufanikisha kuweza kuzipata pamoja nawe. Siku hizi kumbuka tu ya kwamba tunaendelea kuzungumzia kuhusu kanuni za misemo. Na katika kanuni hizi za misemo mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitazama, tumezungumzia kanuni karibu 6 hivi. Na leo nakualika tuingie pamoja nawe katika kanuni la 7. Na katika kanuni la 7 tunaenda kuitazama leo kanuni ya hekima. Kanuni ya hekima. Tunapozungumzia kanuni ya hekima, tujue ya kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vinahitaji hekima sana ni maneno ya kuzungumza. Kama hekima inajulikana na inahitajika sana, inahitajika katika namna yetu ya kuzungumza. Tunapozungumza itajulikana sisi ni wakina nani. Ukimwona mtu ananyamaza huwezi kumjua ni mtu gani, lakini mtu akianza kunena ndipo utamjua na kujua huyo mtu ni mtu mwenye hekima ama huyo mtu ni mpumbavu. Kwa hivi kati ya vitu viwili utachagua kuwa kwa upande gani. Lakini tunapozungumzia kuhusu hekima, hekima ni nini hasa? Hekima ni uwezo wa kupambanua ama uwezo wa kuhukumu ama uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Uwezo huo ambao unatusaidia tuweze kupambanua, tuweze kutofautisha vitu vizuri na vitu vibaya. Uwezo huu unatokana na hekima. Na uwezo ambao unatusaidia kuhukumu ni kuweza kutoa judgment, inakuwa ni hekima. Na uwezo ambao unatupatia kufanya maamuzi, uchaguzi kati ya vitu vingi ambavyo tutakutana navyo katika maisha yetu. Na kweli mpendwa, jua ya kwamba maishani utakutana na vitu vingi. Hata maneno mengi yatakuja kinywani mwako ili kuweza kupambanua, kujua nini niseme, nini nisiseme, kwa wakati gani. Itaomba kutumia kanuni hii ya hekima. Lakini hekima, tunapozungumzia hekima, kuna hekima ya aina mbili. Kuna hekima ya kimungu, lakini pia kuna hekima ya dunia, yaani ambayo tunaita hekima ya kishetani. Hekima ya kimungu inatofautiana na hekima ya kidunia. Lakini kwa sababu katika somo letu hili tutazungumzia sana hekima ya kimungu, ni hapo katika mtazamo huu ambako tutaweza kubaki, kwa sababu channel hii inaendelea kukuletea mambo mbalimbali kuhusu mambo ya Mungu. Kwa hivi hiyo hekima na hiyo kanuni ambayo inakuwa ni hekima ya kimungu ni hekima ambayo tutaweza kuizungumzia, ambayo chanzo yake inatokana na kuweza kumwogopa Mungu. Ndivyo hata inavyoandikwa katika mafungu mengi ya Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura yake ni ya 9, katika fungu lake ni la 10, inasema woga wa Bwana ni mwanzo wa hekima. Hapo ndipo mwanzo ya hekima hii ambayo tunaizungumza. Ili hekima hii iende kutokea hata kwa maneno yetu, yatatokana na namna umejifunza kumwogopa Mungu. Na hayo hayo unaweza kuipata pia katika Zaburi ya 111 katika fungu lake la 10 nasema woga wa Bwana ni mwanzo wa akili, na wote wanaofanya hivi wana akili njema, sifa yake inakaa milele. Hiyo inakuwa ni mafungu ambazo Zinaenda kutuonesha nini maana ya hekima ya kimungu na chanzo yake ni wapi. Mezali 2 sura yake ni ya 6 nasema, Bwana anawapa watu hekima, kinywani mwake zinatoka maarifa na ufahamu, zote zinatoka kwa Bwana. Ni Mungu anayepatia watu hekima. Kwa hivi ukimwacha Mungu na unatamani kutafuta hekima ya kidunia, ni hekima ambayo haitakusaidia na pia haitaweza kuwasaidia watu wengine. Lakini tunapozungumza, mtu anapokutana pamoja nawe, inafaa atoke mahali uliko, anajua kwamba nimekutana na mtu anayemjua Mungu. Nimekutana na mtu ambaye maneno yake yamejaa neema. Na ndivyo maandiko matakatifu itaenda kutueleza, kwa sababu hekima hii ambayo tunaizungumzia, ambayo chanzo yake ni Mungu, ni sharti ionekane hata katika namna yetu ya kusema. Maneno yetu na matendo yetu yote yataonesha kama kweli kweli tunakuwa watu wa hekima. Na kwa sababu katika somo hizi tunaendelea kutazama kanuni za misemo, na hii kanuni ya hekima ni bora tuweze kuitazama namna gani inaingia katika masemi. Katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 10, katika fungu lake la 12, maandiko matakatifu inasema, maneno ya kinywa cha mwenye hekima yana neema, lakini midomo ya mpumbafu itameza nafsi yake mwenyewe. Maneno ya mtu mwenye hekima inajaa neema. Ina maana kwamba unapozungumza na watu wananeemeshwa kukusikia, wananeemeshwa kusikia maneno inayotoka kinywani mwako, kwa sababu yamejaa neema. Na wewe ni mtu mwenye hekima, na hekima yako itajulikana kupitia masemi. Mezali 10 katika fungu lake ni la 19 inasema, katika wingi wa maneno maovu hayakosi, lakini mwenye kuzuiza midomo yake anatenda kwa hekima. Ina maana gani? Unapoanza kuchunguza maneno, unapoanza kufikiria, kuanza kupambanua, unafanya judgment kati ya maneno ambayo unatamani kuzungumuza, itakwambia zungumuza ama jizuize. Sio maneno yote ambayo utaweza kuyasema, kwa sababu kunena inaomba kanuni nyingi sana. Na hizi kanuni zote, mojawapo ya kanuni ni hii ambayo tunaenda kuitazama, kanuni ya hekima. Kanuni ya hekima ni sharti iweze kuonekana katika maneno yote ambayo tunayazungumza. Unapozungumza, nena kwa hekima. Na kwa wakati ambako unakutana kwamba hauna hekima ya kunena jambo fulani, unajizuiza, unanyamaza, kwa sababu sio tu kufurahisha midomo ama kuwafurahisha watu ndio tutasema kila mara, lakini kila neno ambalo tunatamani kulizungumza, tafuta hekima ya kuzungumza jambo hili, na kila kitu kina hekima yake ya kipekee. Tafuta hekima. Unajua hekima ni jambo kubwa sana ambalo linajenga vitu vingi. Hata nyumba inajengwa kwa hekima, mali inatunzwa kwa hekima, uhusiano unalindwa kwa hekima. Kwa hivi hekima ni kitu ambacho tungeweza kukitafuta kwa bidii. Mezali 15 katika fungu lake la pili nasema, ulimi wa mwenye hekima unatoa maarifa ya haki, lakini kinywa cha mpumbafu kina mwanga upumbafu. Kinywa cha mpumbafu kina mwanga upumbafu, kina mwanga upumbafu, lakini kinywa cha mtu mwenye hekima kinatoa hekima. Wapendwa, maneno yetu tunayoyazungumza itaweza kututambulisha kama je tuko watu wa hekima. Jua kwamba nyumba nyingi zimeharibika sio kwa sababu ya kukosa pesa, lakini mojawapo hekima inapokosekana, hata uhusiano katika ndoa unakuwa na tatizo. Wakati hekima inapokosekana, uhusiano kati ya marafiki unakuwa na shida. Watu wengi wamefukuzwa makazini kwa ajili ya ukosefu wa hekima. Watu wengi wamepoteza wachumba kwa sababu ya ukosefu wa hekima. Watu wengi wamepoteza mali yao kwa sababu ya ukosefu wa hekima. Tafuta hekima. Sulemani alimwomba Mungu ampe hekima na Mungu akamtolea. Mungu alipomtokea Sulemani kisha kutoa sadaka kwa Sulemani, Mungu akamwambia, omba chochote ambacho natamani nikutendee. Sulemani akaomba hekima. Na ndio maana maandiko matakatifu inasema kwamba mtu yeyote akitafuta hekima ataipata kwa Bwana, na Bwana hawezi kumwima mtu yeyote hekima akimuomba. Tuombe hekima. Tuzungumuze kwa hekima. Kanuni hii tuitumie kila mara unapoiongeza kwa kanuni zingine ambazo tumezitazama. Hii ni kanuni ya 7, lakini tumezitazama kanuni zingine. Kama ni mara yako ya kwanza ya kuwa nasi katika mafundisho haya, ninakuomba Utafute mafunzo zingine ambazo tumezirusha kwa njia za YouTube, ama unaweza tu kusubscribe katika channel yetu Matumaini TV, na unapobonyeza hapo mahali kunaandikwa sabone ama subscribe, utaweza kupata funzo zingine zote. Na kisha kutazama fundisho hili, litolee pia kwa jirani yako, kwa sababu hekima imekuwa tatizo kubwa sana, ukosefu wa hekima katika jamii yetu ya sasa. Mungu atupe hekima ya kweli ili tuweze kunena kwa hekima hiyo. Mungu akubariki mahali pote kwa muda wako ambao umekubali kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki kabisa na atutolee mimi pamoja nawe hekima ya pekee itakayotusaidia kuweza kuwafikia watu wengi kwa maneno yetu. Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa somo hili. Tupe hekima, tufundishe kunena kwa hekima ya kweli inayotoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana, napenda unifundishe kuutunza ulimi wangu, nisije nikatamka kila neno ninaloliwaza. Mengi hayafai kwako hata kwa mwanadamu. Nipe hekima Bwana, nikupendeze